Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia? Basi mimi nikukumbushe tu, mimi ni Dr. Mbewa, lakini pia naomba uweze kufanya uungwana, uweze kusubscribe katika chaneli yangu ya Dr. Mbewa. Na leo nimekuletea huu mmea hapo unaoona ama huu mti. Huu mti unaitwa mkunazi. Kwa wewe ambaye unasikia tu mafuta ya mkunazi, unauona unga wa mkunazi, basi hii ndio mkunazi wenyewe. Lakini leo nitauelezea mkunazi kiundani zaidi, faida zake na matumizi ya kutumia katika matatizo mbalimbali. Sasa mkunazi huu unatumika katika kazi nyingi sana, lakini naomba uweze kusubscribe, lakini pia uweze kulike na kucomment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuona somo hili ama kuyaona masomo yangu, basi uweze kusubscribe hapo ili nijue wangapi wananifuatilia na niweze kuwaandalia jambo gani. Hapo chaneli yangu inakaribia kufika subscriber zaidi ya 2000. Basi naomba uweze kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja kuungana katika masomo haya. Basi Dr. Mbewa anapatikana kule Facebook, lakini pia una uwezo wa kunitafuta kwa namba zangu ambazo ni 0766 01 48 21 ama 0783 735 792. Utanitafuta na utaweza kupata faida mbalimbali za mitishamba. Lakini pia kama una matatizo, una shida inayokusibu, una kitu na una dawa unahitaji, basi nitakusaidia na utaweza kujipatia hiyo dawa ambayo utahitaji. Lakini pia kama ushauri, natoa ushauri, utaweza kunipigia niweze kukupa ushauri mbalimbali. Basi leo nakuelezea kuhusiana na mmea huu ambao unaitwa mkunazi. Mkunazi una faida nyingi sana, lakini leo nitazungumzia faida za mti huu kupitia majani pamoja na mizizi yake. Sasa mti huu unapatikana sana ukanda wa pwani, ambapo pia unaweza ukaupata Zanzibar, Tanga, ambako huko ndo unapatikana kwa wingi sana. Lakini pia mti huu una maajabu mengi sana. Mti huu unauweza kuutumia katika mapenzi. Mti huu unauweza kuutumia katika kutoa sihiri, yani kutoa uchawi. Lakini pia mti huu ni kinga. Mti huu utibu nguvu za kiume, utibu pressure, utibu chango, mti huu wa mkunazi. Lakini pia ukichukua mizizi yake ukachemsha kisha ukanywa, mizizi ya mkunazi ukachemsha kisha ukanywa kwa manuizi, utakunywa mizizi yake, utakunywa maji ambayo umechemshia hiyo mizizi kwa manuizi, kwamba unakunywa maji haya ili utakaenda kumuongelesha, utakaenda kumwambia shida zako. Lakini pia kama wewe unaenda kukopa kitu ama unaenda kumwazima mtu kitu, atakupatia kwa moyo mmoja, kutokana na utakavyoongea, kauli yako itakuwa imemuelewesha vizuri kupitia mti huu wa mkunazi. Una maajabu sana. Lakini pia niende kuelezea zaidi kutoa asili mwilini ama kuota ndoto mbaya na kutoa uchawi mwilini. Utachukua unga wa mkunazi utaweka kwenye chai, utaweka kwenye chai ama maji ya vuguvugu, utakuwa unakunywa kila siku kijiko kimoja. Lakini pia utakuwa utatafuta mafuta yake na utakuwa unajipaka usiku muda wa kulala. Hii kwa ajili ya kuondoa ndoto mbaya, kuondoa asili mwilini, kuondoa mambo ya kichawi yote kupitia mkunazi. Ni mti wenye maajabu sana, maajabu mengi mno, ni mti mzuri sana, na hizo ni baadhi ya faida ambazo nimekuelezea, na tunazidi kuendelea na faida zingine. Mti wa mkunazi una uwezo wa kutibu kifua sugu, kifua kikavu kabisa kile ambacho mtu kinamsumbua kwa muda mrefu. Utachukua majani ya mkunazi yakiwa mabichi kabisa, usitafute majani ambayo yamekauka, tafuta majani ya mkunazi ambayo mabichi kama unavyoyaona hapo. Utachemsha pamoja na ndimu. Utachukua ndimu utachemshia ama majani ya ndimu, alafu pia utaweka na majani ya mkalatusi ambayo ni mabichi. Utatumia kunywa kwa siku 14. Kila siku utakuwa unatengeneza dawa mpya.
Sio hiyo hiyo tu na kazi yako kuongeza maji, basi nguvu ya dawa itakuwa imekwisha. Unachotakiwa kufanya kila siku unatengeneza dawa mpya. Kila siku unawewe chemsha leo, utakavyokunywa asubuhi na jioni, kesho unachemsha nyingine unakunywa asubuhi na jioni mpaka siku 14 zitakavyokwisha, matokeo utayaona katika kifua chako, kifua kitalainika kupitia mkunazi. Lakini pia mkunazi una uwezo wa kumdhibiti mchawi ama kudhibiti kitu kibaya kisikukute katika nyumba yako ama katika shamba lako. Hapo unachotakiwa ni kutafuta majani ya mkunazi, ukisha upate unga wake. Utachukua unga wa mkunazi, lakini pia utatafuta unga wa mlugala, utatafuta kizabuni cha unga, utatafuta unga wa mlangamia, utaweka kwenye maji, kisha utakuwa unamwaga eneo husika. Kama ni nyumbani, basi utakuwa unapigia deki, utasafisha nyumba nzima kupitia unga wa mkunazi, mlugala, kizabuni na unga wa mlangamia. Lakini pia bila kuisahau gidachamwa, utaweka kwa pamoja na utaweza kusafishia katika nyumba. Kama ni shambani unataka kudhibiti mazao yako, utatumia huo huo mchanganyiko, utaweka kwenye maji na utaweza kumwagia mwagia shambani. Kama ni shamba kubwa, kama unataka kupanda mbegu, utachanganya na huo unga, unga zote ambazo nimekutajia hapo, ambao ni mkunazi, mlugala, mlangamia na gidachamwa, lakini pia mgakama utaweka kwa pamoja, utamwaga na hizo, utachanganya na mbegu ambayo unataka kupanda. Kama ni mpunga, kama ni mahindi, utachanganya kwa pamoja, utamwagia. Hii tunaita kilimila kwa ajili ya kulimia. Kwa hiyo utamwaga katika shamba lako ili kuibiana mazao kusiwepo. Watu wanaiba mazao ambayo watu wenzao wanayatumia, wao wanataka tu wapate mazao ya bure bila kuhangaika, waweze kukuchukulia mazao yako. Unalima eka mbili unapata gunia moja. Hii si nzuri kabisa, tunataka tuiharibu kabisa. Lakini pia kabla sijaenda mbali, niweze tu kukwambia mkunazi unatibu matatizo mengi sana kama nilivyokuelezea hapo awali, ambapo pia unaweza ukajitibu sihiri ama kutoa uchawi, ndoto mbaya zote zitakwisha, kumdhibiti mchawi, ina mambo mengi, kutibu kifua na maradhi mengine mbalimbali ambayo wote siwezi nikakuelezea hapa. Sasa mkunazi maajabu yake ni kama mzaituni tu. Ukipanda wewe ambaye una husda, una kijicho, wewe ambaye una roho ambayo si nzuri, una mabaya yako, hautoota huu mti, utakauka. Na ukipanda katika nyumba yako, mtu mwenye jambo baya hawezi kuusogelea huu mti. Ni mti mzuri sana, mti ambao ulikuwepo enzi na enzi za mababu zetu, wameutumia kama kinga yao katika makazi yao. Basi mimi ni Dr. Mbewa, kwa hapa tena sina la ziada, na kuomba uweze kusubscribe, lakini pia kwa matatizo mbalimbali naomba uweze kunitafuta. Tunapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, ndipo zilipo ofisi zetu za tiba asilia, ambako pale utatupata Kaplima Herbs, tutakusaidia matatizo yako mbalimbali. Wewe ambaye upo Kenya, wewe ambaye upo nchi zingine mbalimbali za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika Magharibi, South Africa huko, utajipatia tiba na utajipatia dawa kwa kutumiwa. Shukrani sana ndugu zangu, asanteni sana.